Binti yangu, Mungu amesikia kilio chako. Wewe ulizaliwa na nyota ya kibali.
Amina.
Tokea mdogo ulikuwa unakubalika sana.
Amina.
Lakini baadaye ulipoanza masomo, kuna watu
Amina.
wakaiona nyota yako kwa mbali kwamba huyu anaweza kuwa msaada kwenye familia.
Amina.
Tena chanzo chake naona katika ulimwengu wa roho ilikuwa ni nyoka.
Amina.
Uliwahi tembea si mara moja, mara kadhaa ulikuwa unakutana na nyoka, unaona, mnadhani nyoka wa kawaida, mnaweza kumpiga au mkafanyaje, lakini wale nyoka wote waliotumwa walikuwa wanakuja kuyanyonga maisha yako yawe ni maisha ya kimaskini, ukose ndoa, ukose maisha, ukose kutimiza ndoto Mungu ambayo alikuwa amekupa.
Amina.
Leo Mungu ananiambia atazifungua hizo kamba na maisha yako na mafanikio yako yatapaa kama tai.
Amina. Amina.
Wewe pepo la nyoka uliyemshika huyu binti, uliingia kwa sura ya nyoka, toka nje, mwachie kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Naona miguu yako ilikanyaga mapito ya nyoka, nyoka wakakuzinga, wamekupotezea mwelekeo, maisha yako hayana mwelekeo, wamejaza vitu ndani yako, unadhani ni vitu vya kawaida, lakini umejazwa nyoka ndani yako. Nafuta huo uvimbe wa joka kuzimu. Wewe joka, toka nje! Magonjwa ya kansa, out in the name of Jesus. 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 Tangu sasa mazagazaga yote walioweka ndani yako yametoka. Yesu amekuponya. Pokea uponyaji wa kiungu. In Jesus mighty name. Mweke kwenye kiti hapo hapo tayari, na baada ya muda mfupi huo uvimbe utatoweka.
Amen.
Nyoka waliingia wakaleta madhara makubwa sana ndani yako.
Nabii, umetabiri juu ya dada huyu kuhusu nyota yake na umetabiri kwamba kuna nyoka ambaye anafuatilia maisha yake.
Yes. Ndio. Ndio.
Na dada huyu anathibitisha ni kweli kabisa.
Ndio.
Na anasema yote uliotabiri ni kweli, na huwa anapata changamoto kadha wa kadha, mpaka hizo changamoto zimetokea, amepata uvimbe upo shingoni.
Pole.
Na anasema ndiyo sababu kubwa imesababisha leo amekuja kwenye tamasha hili la uponyaji na miujiza.
Binti yangu, habari yako?
Nzuri.
Maneno yote ya unabii niliyoongea kwako ni ya kweli?
Ni ya kweli.
Kweli hakika?
Kweli.
Unaweza ukaelezea kidogo?
Ndio.
Karibu.
Mi nilikuwa naongoza shuleni, yani nilivyoanza kuongoza nilikuwa nashika nafasi ya kwanza. Nilivyoshika nafasi ya kwanza ndo ugonjwa ndio ulianzia hapo, ndo nikawa naona nyoka. Kwa hiyo nilivyoenda sekondari sikuendelea. Nilipopata ujauzito nikarudi nyumbani, ndo yakaanza magonjwa, mara naona nyoka, mara mapepo, yani hivyo. Ni kweli vyote.
Vyote kabisa.
Ni kweli.
Basi Mungu amekuponya kuanzia leo, hilo agano la nyoka halina nguvu tena kwako.
Amina.
Na nimekuwekea mkono huo uvimbe waliouweka. Huo uvimbe ni nyoka, sio uvimbe wa kawaida.
Amina.
Sababu shetani alikuwa anakutengenezea kasa.
Amina.
Lakini umepona, na kuanzia saa hii utaona uvimbe unapotea, unapotea na utakwisha. Na ndani ya hili tamasha
Amen.
Amina.
utatupatia ushuhuda wa shangwe sana.
Jesus.
Na mliopo kwenye mkutano mwangalieni, funua waone uvimbe, kwa sababu mtaona tena baada ya uponyaji. Mnauona? Thank you.
Yes.
Tayari. Mungu atauondoa sasa hivi.
Amina.